Kisha ni kwamba ukiangalia wanamuziki wengi ambao wameendelea, wangapi wanajua Madonna? Madonna, watu wengi wanajua Madonna, wengine wafikiria Madonna ni nani? Whitney Houston, Jay-Z. Nani huyu mwingine alianzisha kanisa? Ni Jay-Z ama nani alianzisha kanisa? Ha? Kuna Beyonce. Wote hao wote nimesema na wengine zaidi, ukiwasikiza especially wanamuziki waliobobea ambao ni weusi wa Kiamerika, wote watakuambia mama yetu alikuwa anatushika anatupeleka kanisani. Nilianza na kuimba katika kanisani. Wote kuna baraka katika kudumu katika Bwana. Saa zingine yakaa kama kwamba inachelewa, lakini ni kwa sababu Mungu anataka akikuletea ile baraka isikakudhulumu, lakini ikawe ya kuishi katika vizazi na vizazi. Kwa hivyo unapata wanabobea, shetani anawatumia vibaya kwa wengine wao, lakini Mungu ndiye alianza na kuwafungulia njia. Shetani hana baraka yoyote. Kwa hivyo tunapoanza hii ibada ama hili funzo la kuondoa hekaya ambazo watu wanazoamini kuhusu Ukristo, ningetaka kuambia hadithi moja ya utotoni mwangu. Nikiwa mdogo, wakati in the early 90s or mid 90s, kulikuwa na wrestling. Wangapi wanajua? Nadhani mpaka wa leo iko, sio? WWE. Tulikuwa twaipenda kweli. Akina Undertaker, akina Joel, alikuwa anaitwa nani? Karibu nimuite Joel Osteen. Hao wote, akina Steve Cold, Steve Austin, hao wote. Sasa nimesahau, nimekawia hizo miaka zote sijaona. Lakini tulikuwa tunapenda tukifika shule ni kuanza na kubishana tukisema kwamba uliona vile mtu wangu alichapa wako. Najua mnabishana, tulikuwa tunapenda wrestling kabisa kabisa. Alafu wakati nilipokomaa kidogo, mtu akaniambia kwamba wrestling ni acting. Oh, nilimwambia wewe, mi nadhani kuna kashetani kamekuingia. Undertaker aliua, mpaka naanza kumwambia vile Undertaker aliua mtu na nikaona akiekwa ndani ya jeneza. Alafu nikaambiwa huyo alijifanya amemuua ni brother yake. Roho ilishuka kutoka hapa ikafika kwa magoti. Nikaanza kuchoka na wrestling, nikaanza kuboeka kabisa kabisa. Na vile nilivyozidi kusoma na kufanya utafiti, nikakuta kwamba wrestling ni uongo. Nilichoka na TV, nilistrike. Sikuona TV karibu siku tatu. Mlikuwa mnadhani ni miaka? Ni siku tatu, nilikuwa mdogo, napenda TV. Karibu siku tatu kwa sababu nimekasirika. So unaweza imagine kile ambacho umekiamini kwa sasa katika Ukristo. Imagine ukuje uambiwe ni uongo. For example, ni wangapi wanafikiria siku ile hii dunia itafungwa tutaenda kuishi mbinguni? Wangapi? Semeni tu ukweli. No more crying there. We are going to see the King. Hallelujah. Eh? Si hivyo. Maandiko inasema kwamba na Mungu atatengeza dunia mpya. Sikiza, nitasoma maandiko, sawa? Kuna myth mingi mnaamini. For example, watu wanaamini ya kwamba Yesu alikuja kuhubiri juu ya wokovu, sio? Ni wapi kwa Biblia Yesu amehubiri juu ya wokovu? Ni wapi? Si kuna vitabu vinne vinatupatia biography ya Yesu Kristo. Leo nitahubiri mambo magumu kweli. Sijasema wokovu ni mbaya, msinishike vibaya. Kuokoka ni kuzuri, sio? Lakini mahubiri ambayo Yesu alituachia hayakuwa juu ya wokovu. Hakuna mahali kwa all the gospel. Enda usome alafu kuja next Sunday uniambie pastor ulidanganya. Ni wapi popote palisemekana katika all the four gospels born again? Ni wapi? Mahali pamoja tu.
Wakati ule Yesu alienda kuongea na nani? Nicodemus. Ndiye akamwambia mpaka mtu azaliwe tena. Lakini kwa kila mahali, kwa kila habari njema, gospel inamaanisha habari njema, Yesu alizungumza juu ya ufalme wa Mungu. Yesu alizungumza juu ya nini? Ufalme wa Mungu. Ukisoma ndani ya Marko 1:14 mpaka 15. Marko 1:14 mpaka 15. Mark. Kuna wengine wanaangalia Mariko ni gani? Ni Mark. Nilituma kwa email. So, maandiko inasema kwamba baada ya Yohana kuwekwa katika gereza, Yesu akaja katika Galilea na akahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu uko hapa. Tubu na uamini habari hii njema. Tubu na uamini habari hii njema. Habari hii njema ni gani? Ufalme wa Mungu uko hapa. Kwa tafsiri zingine utapata inasema kwamba habari njema ni kwamba ufalme wa Mungu uko mikononi mwenu. The kingdom of God is at hand. That is, hiyo ndio habari ambayo Yesu alihubiri. Ukisoma katika Mathayo 4:23, Mathayo 4:23 bado inasema vile vile. Inasema na akaenda akipita Galilea na kila mahali akifundisha katika sinagogo na kusema akifunza juu ya habari njema ya ufalme na akatibu walio wagonjwa na ambao waliopagawa. Alihubiri habari njema juu ya ufalme. Tukitaka kuelewa mahali ambapo tumepotea, lazima tujiulize, Mkristu ni nani? Mkristu ni yule mtu ambaye ukisoma katika tafsiri ya dictionary inasema kwamba Mkristu ni ambaye anayeamini mafunzo ya Yesu Kristu. Anayeamini mafunzo ya Yesu Kristu. Wewe ndio uliye Mkristu. Kwa hivyo swali ni, naye Yesu alihubiri nini? Mafunzo yake yalikuwa juu ya nini? Kitu cha kwanza kikubwa ambacho Yesu alichohubiri ni ufalme wa Mungu. Cha pili alichokihubiri ni upendo. Vitu ngapi? Vitu mbili. Kwa hivyo katika huu mwezi tutakuwa tukiangalia juu ya ufalme wa Mungu. Tuelewe huu ufalme wa Mungu ni upi? Ni nini kilicho kikuu juu ya ufalme wa Mungu? Ukisoma katika kila mahali Yesu hata akipeana hadithi zake, parables, alikuwa akisema nao ufalme wa Mungu ni kama, alafu anatuambia ufalme wa Mungu ni kama mbegu, ufalme wa Mungu ni kama mtu ambaye alienda kutafuta kitu cha dhamana, na alipokipata akauza mengine yote ili akaweze kununua kile kitu cha dhamana. Watu wametafuta huu ufalme. Ukiangalia wa Chinese wanaamini Buddha. Nilikuwa nikisoma kwamba ndio ukue uwe wa kuheshimiwa zaidi, wewe kama umeamini na umekuwa wa kuzama katika ile Buddhism, basi ukaende mahali kuna stage 4. Ya kwanza ni ya kukula matawi. Yale matawi yanafanya tumbo yako izoe. Ya pili ni ukakae njaa katika miezi, sikumbuki ni siku ngapi, lakini kama miezi 3 hivi. La nne, unazikwa kama uko uhai.
Umepewa tu mahali kama bambuu hivi ya kuweza kupata hewa. Kwa hivyo kila siku wanakuja wanavuta na wewe unavuta, wanajua uko hai. Mwishowe usipovuta, wanajua kwamba wewe umeshakuwa mummy, yani umekufa kama uko wima, you are a mummy. Kwa hivyo hapo ndio wanakuheshimu. Au si ni kama Mackenzie tu? Na watu wanamtafuta Mungu. Ukisikiza Uislamu, usikize Buddhism, usikize Hinduism, utafute hata Ukristo, kila mtu anamtafuta Mungu kwa sababu ndani yetu kuna kile kiu cha kutaka kumjua Mungu. Wacha nisimame hapo nikuambie, hauwezi tamani kitu ambacho haujawahi kukiona ama hujawahi kukipitia. Kwa hivyo kama unatamani Mungu, inamaanisha kila mmoja wetu ashatangamana na Mungu na anajua kwamba anaweza kuwafikia Mungu. Na ndio sababu tunatafuta njia zote za kuweza kumfikia Mungu. Maandiko sio maandiko, lakini maandiko kweli yanasema kwamba na Yesu akatoa ile hadithi ya kuhusu kitu cha dhamana kilichotafutwa. Na baada ya kukipata alienda akauza zingine zote, akabaki na kile kitu kimoja cha dhamana. Baada utakapotafuta, utafute katika Ukristo, utafute katika Uhindi, utafute katika Uislamu, wakati ule utapata ufalme wa Mungu. Kama una hekima, utauza kila kitu kingine chote na ubaki na huu ufalme wa Mungu. Tutajuaje ufalme wa Mungu? Shida kubwa yetu ile inayotufanya tusiweze kuelewa ufalme wa Mungu ni kwa sababu ya jinsi ambavyo tumekuwa katika uongozi wa demokrasia. Uongozi wa demokrasia ulitengezwa na binadamu kwa sababu dictatorship ilishindwa, wafalme walishindwa, kila kitu kingine walijaribu kikashindwa. Kwa hivyo wakaleta demokrasia. Demokrasia ni kumaanisha tutakupa nafasi ya kutuongoza kwa muda fulani, ukishindwa tutakutoa tuweke mtu mwingine. Yaani demokrasia ni kuonyesha hakuna kuaminiana. Hakuna kuaminiana. Na unakuta kwamba katika demokrasia mtu akija, kama sasa imagine President Ruto aje achukue shamba langu, inaitwa nini hiyo? Inaitwa tunaita ufisadi, si ndio? Hiyo ni corruption. Mtu akija achukue shamba lako kwa nguvu, ameiba, impunity. Kwa hivyo hana uwezo. Kuna tofauti kubwa ya demokrasia na ufalme, na ndio maana kuelewa ufalme wa Mungu umetushinda. Ufalme, kitu cha kwanza juu ya ufalme, mfalme hapigiwi kura. Mfalme anazaliwa akiwa mfalme. Na ndio sababu wakati ule Yesu Kristo alipozaliwa, nyota, malaika walimsifu wakisema mfalme wa Mungu amezaliwa katika duniani. Hata wale mamajusi wakatoka kutoka kusini, ni kusini, wakitoka pande ya east, wakakuja wakisema mfalme amezaliwa katika Bethlehemu. Mfalme anazaliwa, hakui wa kupigiwa kura katika nguvu zake. Unazaliwa ukiwa mfalme. Kitu cha pili, mfalme akishakuwa mfalme ako na mamlaka yote, sio mamlaka nusu, yote. Katika ule ufalme anaoongoza ana mamlaka yote. Anaweza kachukua shamba lako na hakuna kitu utasema. Anaweza kakupatia kitu na hakuna kitu ambacho unachoweza kusema. Kila kitu ni chake, hata ile ng'ombe uko nayo ni yake. Tofauti ya ufalme na demokrasia, kila kitu ni chake. La tatu, mfalme Anaweza kampatia mtu yeyote mamlaka na anaweza kamnyang'anya mtu wowote mamlaka. Kwa hivyo siku ya leo mfalme anaweza amua kwamba wewe ni ambassador, utakuwa wa kutoka hapa uende South Africa, chochote nitakachokuambia utaenda uwaambie. Ukiwa katika ufalme na mfalme akutume, wewe umeenda pale ili ukawe wa kusimamia ule ufalme mahali umetumwa. Chochote mfalme atasema ndicho utakachokwenda kusema, na hakuna negotiation ya kusema nafikiria mfalme alikuwa anamaanisha. Hapana, akikwambia enda uambie tunakuja kuwapiga, unaenda unasema mfalme amesema siku fulani tunakuja huku na tutawapiga. Hakuna kubadilisha, hakuna negotiation. Sasa juu ya hayo, fikiria jinsi unavyofikiria kuhusu ufalme wa Mungu. Wengine wetu wanasema sio ni dictatorship, si hapo tutafinywa kweli? Lakini kitu kimoja tunasahau, ukisoma ndani ya Yohana 1 verse 1 mpaka First John, Yohana wa kwanza 1 mstari wa 5 inasema ya kwamba hii ndiyo habari ambayo tuliyoisikia kutoka kwake na ambayo tunaowaambia ninyi. Mungu ni mwangaza na ndani yake hakuna giza lolote. Tulisikia mafundisho ya kweli toka kwa Mungu na sasa tunayasimulia kwenu. Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza. Kwa hivyo, alafu tukisoma ndani ya Yakobo, James, Yakobo 1 mstari wa 17 inasema kila karama jema na kila tunzo kamilifu hutoka juu, hushuka chini kutoka kwa Baba aliyeumba nuru zote zilizoko mawinguni, ambazo kwake yeye hakuna mabadiliko, kama vile vivuli vinavyosababishwa na mzunguko wa sayari. Eish. Yeah? Yaani kwa Mungu hakuna giza lolote. Kwa hivyo wakati ule tunapoongea juu ya ufalme wa Mungu, tunasema kwamba Mungu ni mzuri na habadiliki, na ndio sababu tunasema kwamba Mungu ni mwema wakati wote, sio? Mungu ni mwema wakati wote, na kwa wakati wote Mungu ni mwema. Yaani Mungu habadiliki hapa na pale, yeye ni mwema kwa wakati wote. Na hivyo basi tunaweza kaamini ya kwamba akiwa mfalme juu yetu atatenda mambo mema juu ya maisha yetu bila sisi kusikia ni kama kwamba tumegandamizwa. Swali ni, mbona Yesu alikuja kuhubiri juu ya ufalme? Mbona Yesu alirudi kutuambia kwamba ufalme wa Mungu uko katika mikononi mwetu? Kumbuka, Yesu akija alikuja kuturudisha mahali tulipotoka. Hapo mbeleni tulikuwa ndani ya ufalme wa Mungu. Adamu na Hawa walitangamana na Mungu hapa kwa hapa kama rafiki. Waliweza kuishi na amani. Watu wengi huingia katika cult wakitafuta amani maishani mwao. Watu wengi hujiingiza katika dini ambazo zitawafinyilia kwa sababu wanatafuta upendo, wanatafuta amani, wanatafuta uponyaji, wanatafuta mambo mazuri. Tulikuwa na hayo yote. Ile sababu ambayo inafanya tutafute amani hata kama haipatikani duniani ni kwa sababu ndani yetu tunajua kwamba kuna siku tulikuwa na maisha yenye amani, maisha ambayo hayana shida, maisha ambayo yalikuwa ya kuridhisha, na ndio sababu tunayatafuta. Basi maisha haya yalikuwa wapi? Tutarudi andiko ambalo ni andiko la muhimu katika masomo ya leo ni katika Mwanzo, Genesis 1:26-28. Je, huu ufalme Yesu anakuja kuturudishia tuliupoteza wapi? Maandiko inasema ya kwamba katika Genesis Katika Mwanzo 1:26 mpaka 28, maandiko yanasema kwamba kisha Mungu akasema, tumfanye Mungu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa duniani yote na viumbe vyote vitambavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni muongezeke, mkajaze nchi na mmiliki, muwatawale samaki wa bahari, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Neno domain, kingdom, domain ama mamlaka. Mamlaka ni jina linalotumika kwa Kihibrania na linatumika mpaka kwa Kiarabu. Mamlaka inamaanisha mamlaka. Na hapa Mungu ametupatia nini? Ametupatia utawala. Utawala ukisoma kwa Kihibrania ama usome kwa Kiarabu inasemwa mamlaka. Na mamlaka, nani aliye na mamlaka? Mfalme. Mungu alitupa mamlaka juu ya kila, si mamlaka juu ya mwanadamu mwenzako, lakini mamlaka kwa kila kitu kilicho duniani. Sote tuliumbwa tuwe na mamlaka, tuwe wafalme, tuwe watawala. Na kila mtu anajua kwamba hicho ndicho kitu ambacho Mungu alichokitia ndani yetu. Na alafu Mungu alipotupa haya mamlaka, akatuweka katika shamba. Ndani ya hilo shamba kulikuwa na kila kitu, hakuna njaa, hakuna magonjwa na kuna amani. Na ndio sababu kila mtu aliye mahali hapa, kila mtu aliye mwokovu anatamani kwamba akakae mahali hakuna njaa, hakuna magonjwa na kuna amani. Na binadamu atakaa akitafuta hizi vitu tatu kwa sababu anajua kwamba zinawezekana, lakini tulipoteza. Huo ndio ufalme ambao Yesu alirudi, alikuja kutupatia, lakini ukaharibika. Utawala ambao tuliopewa tuliupoteza. Shida ni kwamba kabla sisi tuumbwe kulikuwa na kiumbe mwingine anaitwa nani? Shetani. Na shetani hakuwa shetani milele, alikuwa malaika. Alikuwa ameumbwa na Mungu, alikuwa malaika, amepewa utawala. Alikuwa na nguvu sawa kama Gabrieli ama Mikaeli. Lakini akapatwa na kiburi. Na wakati alipopatwa na kiburi, Mikaeli akamtandika na akamshukisha huku duniani. Kwa hivyo kabla tufike duniani tayari kulikuwa na nani? Na shetani. Alafu Mungu kwa hekima yake yote akatuumba akatuweka wapi? Kwa hii dunia. Na yeye shetani akasema kwamba, oh, sasa nyinyi ndio mmepewa mtawale. Ngoja niangalie kama mnaelewa utawala wenu. Akaja, tukadanganywa, tukakula matunda ambayo tuliambiwa tusikule. Hadithi si juu ya matunda. Hadithi ya Mwanzo ni juu ya ukaidi. Wakati ule tuliambia Mungu, ufalme ambao tuko ndani wao umetupatia hatutosheleki. Sisi tunataka kujitawala. Mara ngapi umeona mtoto akijaribu kukuambia anataka kujitawala? Ama ukasikia mtoto ameambia mama yake, mimi ni mtu mzima, usiniambie, hata mimi naweza kajiambia. Kwanza wakifika teenagers. Hiyo rebellion, hiyo ukaidi ilianza wakati huo. Na wakati ule tulikataa kutawaliwa na Mungu. Mungu tumesema hatutaki kukaa ndani ya ufalme wa Mungu, tunataka kujitengezea ufalme wetu. Hapo ndio shida zilianza. Magonjwa yakaja, kifo kikaja. Kitu cha kwanza tulichopata ni kifo, physical death, kifo cha mwili. Unapata kwamba magonjwa yakaja, Watoto walemavu ama watu walemavu wakaja, accidents zikatoka zote. Kitu cha pili kilipokuja ni kifo cha hisia, emotional death, ikaingia, ikafika mahali tukawa na aibu. Adamu na Hawa hawakuvaa nguo za kawaida, walivaa nguo za utakatifu. Wakati ule waliasi, nguo za utakatifu zikawaondokea, wakaanza kuona aibu wakiwa uchi. Wakaanza kuona, wakaanza kuogopa kwa mara ya kwanza. Kukakuwa na depression. Siku hizi ugonjwa wa depression umeenea sana. Wakaanza kujishuku, wakaanza kujidunisha kwa sababu wamekufa kihisia, emotional death, kwa sababu tumeamua kujitawala. La tatu, relational death ama kifo cha uhusiano. Unapata ya kwamba Adamu akaanza kumlaumu mke wake. Mwanamke ulionipa ndiye amefanya nikale lile tunda. Kulaumiana ikaanza, kushukiana ikaanza, vita zikaanza. Na ndio sababu unapata laana ambayo mwanamke alipewa ni kwamba na wewe utakuwa ukimtamani mme wako. Yaani competition zikaanza. Na ya nne, tukaua mazingira yetu. Maandiko inasema kwamba mazingira yanalia yakigojea ufunuo wa wana wa Mungu. Ndio sababu unapata kuna pollution. Unapata kwamba ukitoka tu nje, kwanza Mombasa, garbage kila mahali. Hiyo haikuwa nafasi yetu tangu mwanzo wa dunia. Hizo zote zikatendeka. Kuna ingine ya mwisho pia, kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho, spiritual death. Hapa ndio mahali Mungu ndio mwenye uhai, tukakuwa tumekatizwa katika chanzo cha uhai wetu, na naye shetani akachukua utawala. Ndio sababu tunaambiwa kwamba yeye ndio prince. Prince. Prince ni nini kwa Kiswahili? Juu si mfalme, ni mtoto wa falme, sio? He is the prince huku duniani, yeye ndiye anatawala. Kwa hivyo kwa miaka yote ambayo kutoka mahali pale, naye Mungu akasema, Mungu, kitu kimoja ni nyamaze niseme kwamba shetani ni kiumbe kama wewe na mimi. Kwa hivyo shetani hawashindani na Mungu. Mungu akitaka shetani afe ni mara moja tu. Kwa hivyo Mungu hawashindani na shetani. Shetani hayuko kiwango kimoja na Mungu. Na ndio sababu ndio shetani, kwa sababu alichukua ile nafasi yetu ya kutawala, Mungu hangekubali yeye aje ndio akampige. Ilibidi mwanadamu aje ndio akaweze kumshinda shetani. Kwa hivyo akaanza kupanga mipango jinsi ambavyo mwanadamu atamshinda shetani. Akamchagua Abrahamu na akakuja vizazi, kaja Daudi, na katika kizazi cha Daudi Yesu Kristo akaweza kuzaliwa. Na Yesu Kristo akaenda akamshinda shetani, na Yesu Kristo akaturudishia ule utawala ambao tulioupoteza. Ndio sababu Yesu Kristo alikuwa anasema, katubuni kwa sababu ufalme wa Mungu uko mikononi mwenu. Yesu alirudi kuturudishia utawala ambao tulioupoteza. Ukiwa katika utawala wa ufalme, nikimalizia, ukiwa tuseme kama jinsi Kenya ilikuwa katika utawala wa Queen Elizabeth, hiyo inamaanisha kwamba watu wazungu lazima wangekuja huku Kenya watutengezee reli, lazima wangekuja watutengezee barabara, wangekuja watupatie maji, wakuje watupatie stima, kwa sababu yale yote yanayotendeka katika ufalme wao lazima ingetendeka hapa. Na ndio sababu Yesu Kristo akasema, akifunza kuomba, akasema kwamba ufalme wako na ufike, litendeke duniani kama jinsi kunavyotendeka mbinguni.
Ukiwa ndani ya ufalme, mfalme anakufanya wewe ni mali yake. Atakulinda, atakuhifadhi, atakupigania, atakutendea yale yote inayohitajika ili ukaishi kadri ya mapenzi yake. Na ndio sababu nasema kwamba Yesu alikuja kufunza juu ya ufalme. Na ukiingia katika ule ufalme, katika ufalme wa Mungu hakuna njaa, hakuna magonjwa. Na ndio sababu Yesu Kristo akasema, seek ye first, tafuteni mwanzo ufalme wa Mungu na haya mengine yote mtaongezewa. Hakusema tafuteni wokovu, alisema tafuteni wokovu? Hapana. Kuokoka kwako ni kukubali kuingia katika ufalme wa Mungu. Basi utafute ule ufalme, haya mengine yote utaongezewa. Lakini tukija katika kanisa tunatafuta nini? Miujiza. Ukitafuta miujiza unakosa ufalme. Na ndio sababu utapata kwamba tutatangamana na kanisa zinazotupotosha kwa sababu hatufuati neno la Bwana. Kwa hivyo tunapomalizia, ningetaka ukaweze kujiuliza, je, wewe ni Mkristo kwa sababu wewe ni mzuri ama wewe ni Mkristo kwa sababu unatafuta ufalme wa Bwana? Mungu hakuja ama Yesu Kristo hakuja kutufunza tuwe watoto wazuri. Alikuja kutufunza kutafuta ufalme wa Bwana na tukaupate. Ni mambo gani yanakusumbua katika Ukristo wako? Nini unachoteseka unapotafuta, unapoketi katika Ukristo? Unaelewa kwa nini uko ndani ya Ukristo? Yesu alisema kwamba tafuteni ufalme wa Bwana. Ningeomba siku ya leo tunapoomba, ukaambie Mungu akusamehe kwa wakati wote ule ambao umetafuta mkono wake badala ya kutafuta uso wake. Wakati ule wote umekuwa ukiomba kwa kupotoka badala ukaombe kulingana na mapenzi yake. Ukamwambia akusamehe, akutakase na kufungue akili ukaweze kuelewa ufalme ambao umeitwa ndani yake. Twende mbele za Bwana tunapoomba. Baba, katika jina lake Yesu Kristo tunakushukuru na tunakuinua. Wewe ni mwenye nguvu na mwenye utukufu, e Jehova. Mungu wangu, kwa siku nyingi tumekuwa wa kutafuta mambo mengine badala ya kutafuta ufalme wako. Yesu Kristo, ulikuja ili ukaturegeshe katika ufalme ambao tulioitwa, lakini Mungu wangu tumepotoka. Mungu wa majeshi, tumekuwa Mungu wa utukufu wa kufuata mambo ambayo yasiyofaa. Katusamehe siku ya leo Mungu wa majeshi, turegeshe katika ufalme wako Bwana wa mabwana. Tumetubu ukaidi wetu, tumetubu Bwana wa mabwana, ukatusamehe kwamba Mungu wa majeshi tumekuwa wa kukosa kufuata maagizo yako na kufuata maagizo ambayo tumejitungia. Mungu utukufu, turegeshe ndani yako Bwana wa mabwana, tuone ushindi wako, tuone nguvu zako e Bwana, tukujue kadri ya mapenzi yako e Bwana, tubadilishe, tuongoze kwa kila jambo, kwa sababu we ni mfalme na we ni Mungu wa majeshi. Baba, tumesema kwamba hatutarudi kujitawala tena, lakini Mungu wa majeshi tutakubali ukaweze kututawala. Tumekukabidhi yote Mungu wa majeshi. Tumekubali Baba ukawe mfalme ndani ya roho zetu na ndani ya mawazo yetu, ndani ya maisha yetu yote Bwana. Tawala kila kitu kwa mfalme wetu maishani mwetu e Bwana. Tunakutukuza na tunakuinua, na ni katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen and amen. Kwa hivyo ndio ukawe Mkristo wa kweli, lazima ukakubali Bwana akutawale kabisa. Kubali kuingia katika ule ufalme, naye Mungu haya mengine yote ambayo unatafuta kila siku, yeye ndiye atakuzidishia. Yeye ndiye atakuzidishia ndani ya maisha yako. Amen. Amen. Alright, tunapofunga, kwa hivyo ukisahau kila kitu nimesahau kila kitu nimesema, kumbuka ya kwamba mpango wa Mungu sio kukufanya uwe Mkristo mwema. Mpango wa Mungu ni wa kuregesha dunia ambayo ilimkataa, akairegesha katika ufalme wake. Huo ndio mpango wake. That is the entire gospel.
Mungu aregeshe dunia ambayo iliyomkataa ikaweze kuregea katika ufalme wake, na ukiwa katika ufalme wake yale mengine yote utayapata. Kwa hivyo Bwana akawabariki tunapomaliza ibada.